At different times in life, people require these supernatural manifestations. Miracles are recorded for us in the Scriptures so that we might have faith in the power of a living, resurrected Christ.
It was so very miserable. But I thank God of Pastor Ezekiel. He's a living God. For someone who's trusted God, he can go far. He will see God. God is here for anyone who will believe. This mic is not the one that you are going to use it so that you will receive your healing. The only things that you are supposed to do, you have to trust God, the living God. Only that can take you far from everywhere that you will go.
Jesus healed many people, so many, many people, and he is still doing it today. In Matthew chapter 8, verse 16, the Bible records that when the even was come, they brought unto Jesus many that were possessed with devils, and he cast out the spirits with his word, and healed all that were sick.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi naitwa Mary kutoka Mtito Andei. Nimetoka nyumbani nikiwa na shida mingi sana. Mwezi ya 7 kutoka tarehe 15 ndio niliingia hapa mara ya kwanza, nikiwa na mkasa mwana, nikiwa na mjukuu wakiwa na shida. Mjukuu alikuwa anaanguka kipapa akiwa na kutoka miaka 5 mpaka wakati niliingia katika hii kanisa. Alafu na mimi nilikuwa naota ndoto mbaya, nilikuwa nachomeka hii mguu hii, nilikuwa hata nakanyanga na mguu. Na sikuwa navaa kiatu, nilikuwa nakuja na mguu moja. Kiatu moja hii hakuna kiatu.
Ngoja.
Acha nitoe uone. Sababu nilikuwa nateseka. Nilikuwa nalilia kwa kitanda miezi 2.
Kamera iko.
Hii mguu haifai kiatu, inanuka vibaya sana hii.
Oh, ilikuwa ni kidonda sasa inanuka.
Hii mguu. Wakati niliingia hapa kanisani, kuchukua ile maji na kitambaa na kuingia kwa madhabahu, kutoka hapa kurudi nyumbani nikavaa hii kiatu.
Ukachukua maji na kitambaa.
Na nikaoga nayo, nikakunywa na nikachukua hii kitambaa. Kuenda nyumbani mguu imepona.
Mtito.
Kwanza nikarudi nyumbani kupeleka maji huko, nikanyishia kila mahali huko.
Mguu ikapona.
Mguu ikapona. Yule mtoto ameungua kipapa kutoka mwaka wa 5 mpaka saa hii tulikuja kanisani. Amekuwa kijana wa 17 years. Hajaenda shuleni. Saa hii hakuna kuanguka.
Hakuna kifafa.
Hakuna. Mimi nilikuwa naishi nyumbani kutoka hiyo miaka, sijaenda kazini. Nilikuwa naangalia huyo mtoto. Nilikuwa naangalia asitoroke. Alikuwa saa nyingine anapatwa na kuenda kama wazimu. Sikuwa naenda hata kazini, nilikuwa naangalia huyo mtoto.
Ako wapi?
Tulikuja na tukarudi nyumbani. Ako nyumbani sasa anatoa ushuhuda akiwa amepona. Ukambani.
Hakuna kifafa huko.
Hakuna hata ninapiga simu kila asubuhi nauliza saa hii Kevin ako aje? Naambiwa Kevin ni mzima.
Hakuna wazimu.
Hakuna.
Hakuna kifafa.
Hakuna kifafa.
Hakuna kidonda.
Hakuna kidonda.
Haufanani Yesu. Amen. Sasa nimeelewa. Mama mmoja aliuliza, kwani mbona Yesu alichelewa kufanya mambo haya? Si angeanza kitambo? Na yale yaliyochelewa Yesu ayalete sasa akutendee. Asante mama. Asante mama.
Asante Yesu. Tena watoto yangu walikuwa wamewekwa kwa pombe wote, wasichana wavulana. Wote walikuwa wanalewa, hawapatani, walikuwa wanataka kuoana. Na wakati nilikuja hapa kwangu kuna amani kabisa. Hakuna vita tena.
Amen. Mtu ampe Yesu makofi mazuri. Mtu amsaidie mama.
Pastor, last week but one kulikuwa na meza ya Bwana.
Karibu.
Na
Inakuja tarehe ngapi? Tarehe 7 mwezi ujao nadhani huko.
nikakuja nikachukua bahasha ya kujengea na last natoka Machakos lakini nakaa huku Mombasa.
Unatoka wapi lakini?
Na the following week nikajaliwa kununua plot.
Ukanunua plot.
Yeah. Sasa
Ngojea kwanza. Unajua wakati nilikuwa naongea na Mungu kuhusu bahasha za ujenzi, nilimwambia Mungu na kuomba kitu kimoja. Kusiwe na mtu atakaye kujengea akabaki maskini. Maskini namaanisha ikiwa anataka kujenga nyumba, mjengee nyumba. Ikiwa anataka kununua plot, mpe plot. Ikiwa anataka gari, mpe gari. Ikiwa anataka kupona, apone. Mpe chochote kitakachomuondolea umaskini unaomsumbua. Sasa
Sasa pastor, kwa ile plot nilinunua tulipima tukamaliza na nataka kuanza kujenga. Ndio nisikuwe na migongoro yoyote hapo. Naomba tu nilichota mchanga nikakuja nayo. Ombea hii mchanga nijenge hiyo ploti mpaka iishe nyumba bila visagasaga zozote.
haya, na kujibu sasa hivi. Musa alipigana vita vya mikuki. Joshua alipigana vita vya tarumbeta. Tunapigana vita vya madhabahu. Ukipigana vita vya madhabahu, hata waroge hilo shamba, wanafanya kazi bure.
Kweli.
The book of Numbers chapter number 22, 23, 24. Balaam mchawi na Balak mfalme walienda wakajenga madhabahu 7 kuroga Waisraeli. Mungu aliwaambia huwezi kuroga hao watu. Wameinuliwa madhabahu na Abrahamu. Hakuna madhabahu hata ujenge 7 na ulete sadaka kiwango gani, hakuna uchawi dhidi ya Israeli.
Amen.
Tupigane angani, tupigane madhabahuni. Mwanangu, nenda ujenge.
Asante.
Jenga, jenga mpaka mtu akasirike.
At different times in life, people require these supernatural manifestations. Miracles are recorded for us in the Scriptures so that we might have faith in the power of a living, resurrected Christ.
It was so very miserable, but I thank God of Pastor Ezekiel. He's a living God. For someone who's trusted God, he can go far. He will see God. God is here for anyone who will believe. This mic is not the one that you are going to use it so that you will receive your healing. The only things that you are supposed to do, you have to trust God, the living God. Only that can take you far from everywhere that you will go.
Jesus healed many people, so many, many people, and he is still doing it today. In Matthew chapter 8, verse 16, the Bible records that when the even was come, they brought unto Jesus many that were possessed with devils, and he cast out the spirits with his word, and healed all that were sick.